Habari za wakati huu ndugu mtazamaji wa TBC1, tukutane tena katika Wape Nafasi. Leo hii mada yangu inahusiana na, tutaangalia kifungu namba 11 cha mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu UNCRPD. Mimi naitwa Tuma Dandi, kwa niaba ya ndugu zangu wote ambao wako nyuma ya kipindi hiki kuhakikisha kwamba kinapikwa na kupikika na kukufikia wewe mtazamaji. Nimemwalika mdau wa masuala ya ulemavu, huyu anaitwa Gamaliel Mboya, ambaye tutaangazia kifungu hiki cha 11 cha kuwaokoa watu walioko kwenye hatari. Gama, habari ya siku nyingi.
Salama ndugu yangu.
Sasa hizi tunasalimiana hivi.
Kabisa.
Nimekuita hapa tujadili hili swala la corona, lakini hatuwezi kulijadili bila kuangalia ni kipengele gani ambacho kinatoa fursa ya kuwalinda watu walioko kwenye riski, kwenye hatari.
Ndio kabisa.
Kifungu cha 11 cha mkataba wa haki za watu wenye ulemavu. Karibu sana tuweze kujadili hili jambo. Kwanza tuanze na hiki kipengele na kisha tuje tuangalie athari za ugonjwa wa corona kwa watu wenye ulemavu.
Ndio. Sawa sawa. Asante sana kwa kunikaribisha na ninaamini kwamba tutapata fursa ya kuongea kwa undani zaidi juu ya hili swala. Ndio. Kwa uelewa wangu kuhusiana na suala la haki za watu wenye ulemavu, chimbuko lake lilianza hasa katika ngazi za kimataifa ambako walifanikiwa kutengeneza mkataba wa kimataifa ambao unazungumzia haki za watu wenye ulemavu. Na ule mkataba una vifungu vingi, lakini kwa muktadha wa hili ambalo umelizungumza, mkataba wa haki za watu wenye ulemavu kifungu cha 11 unaelezea situations at risks and humanitarian emergencies, kwa maana ya kwamba ni jinsi gani mataifa ambayo yameridhia ule mkataba yanaweza kuwaokoa au kuwalinda watu wenye ulemavu wanapokuwa katika hali ya hatari na kunapokuwa na majanga ya kiutu. Kwa hiyo kama ambavyo umegusia kwamba dunia ipo kwenye dharura, ipo kwenye janga, kwa sababu shirika la kimataifa la afya WHO imetangaza kwamba hali tunayopitia saizi ni janga la kimataifa, na mkataba huu unatoa mwongozo mzuri kwamba mataifa hasa yale ambayo yameridhia huu mkataba na nchi yetu ikiwa ni mojawapo, ni lazima yawe na mbinu au mikakati madhubuti ya kuweza kuwalinda watu wenye ulemavu katika haya majanga, kwa sababu katika hali ya kawaida ukiangalia watu wengine wasio na ulemavu ni rahisi sana kujiokoa au ni rahisi sana kutopata majanga ukilinganisha na hatari ambayo mtu mwenye ulemavu anakuwa nayo, kwa sababu mtu yoyote mwenye ulemavu anakabiliwa na impairment, yani kuna vizuizi fulani fulani ambavyo vinamfanya asiweze kushiriki kikamilifu kama mtu mwingine asiye na ulemavu.
Kwa maana hiyo Gama, kufuatia kipengele hiki cha mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu kifungu cha 11, ni ibara au nini tunasemaje?
Ni article, anasema article, yeah.
Article. Kiswahili chake nini?
Sio mtaalamu sana lakini nafikiri ni kifungu ndio.
Hivyo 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 wametuelewa.
Yeah.
Kwa hiyo tufanyeje kwenye hili la corona? Uhusiano wa kifungu hiki na hali halisi iliyopo sasa, tuchukulie Tanzania, tuna watu wenye ulemavu 10% ya Watanzania, pengine wanakimbilia milioni 5 hivi labda, na takwimu zijazo inaweza kuwa zaidi, maana ulemavu unaongezeka.
Ndio.
Nini kifanyike kuokoa watu wakati huu wa dharura?
Ni kweli kwamba sio kundi dogo la kusema kwamba unaweza ukalibeza, kwa sababu ukiangalia shirika la afya duniani linasema katika kila jamii angalau 10% wana aina fulani ya ulemavu. Na wito ambao ninaweza nikautoa hasa kwa serikali kuhusiana na nini kifanyike ni kwamba ni lazima tuangazie kwa undani zaidi hili swala. Unajua wakati wa taharuki kundi kama hili ni rahisi sana kusahaulika, kwa sababu serikali au wadau wanaweza kuwa na ile picha kubwa kwamba tunaokoaje watu wote, lakini kumbuka katika hao watu ambao unataka kuwaokoa 10% ni watu ambao wana vizingiti au wana vizuizi fulani fulani. Kwa mfano tukiangazia makundi ya watu wenye ulemavu, kuna wasioona, kuna viziwi, kuna wenye ulemavu wa viungo, kuna wale ambao kwa Kiingereza wanaita intellectual disability, mambo ya ulemavu wa akili. Na kwa makini sana kwa sababu kuna usonji, lakini kuna intellectual disabilities ambayo kuna aina mbali, yani kuna makundi mbalimbali pia huko ya watu wenye ulemavu, si ndivyo?
Wale usonji au makundi, matabaka, sawa.
Sasa corona inakuja, inaambukiza, inasambaa, lakini kwa jinsi ambavyo watu wenye ulemavu kwa makundi yao kila mmoja ana vizingiti fulani fulani ambavyo vinaweza vikamweka kwenye hatari kubwa. Tuchukulie mfano, leo asubuhi nilikuona wakati unatoka kwenye gari yako, unatumia kitimwendo, hukuweza kutoka wewe mwenyewe kwenda kukitoa kile kitimwendo. Kuna mtu alikuja akakutolea kile kitimwendo. Umeona? Wakati unatoka kwenye gari unakaa kwenye kitimwendo kuingia hadi ofisini kwako, yani kulikuwa na mazingira, niseme mazingira hatarishi au chances kubwa za wewe kama yule mtu ambaye alishika kile kiti kukupatia na wewe kukishika na vitu kama hivyo. Na tunajua kwamba virusi vya corona vinakaa kwenye surface kwa muda mrefu. Kwa hiyo unakuta wewe au mtu mwingine mwenye ulemavu yuko kwenye hatari kubwa zaidi ya kuambukizwa kutokana na mazingira. Yaani kuna vitu ambavyo wewe kutokana na aina yako ya ulemavu huwezi ukavizuia, huwezi ukaviacha. Yaani ni lazima utajikuta tu unafanya. Kwa mfano kama kujiendesha kwenye kile kiti, au mtu asiyeona anahitaji guide. Ni lazima tu tunasema tushikane mkono, lakini mtu mwenye asiyeona pamoja na kwamba anatumia ile white cane lazima aongozwe na mtu.
Ile haimpeleki mtaani umbali mrefu.
Yes, you see, labda kama yupo kwenye nyumbani kwake ambako anayazoea yale mazingira. Na kumbuka mpaka saa hizi serikali yetu inatutaka tu balance mambo yote mawili, yaani huku tunajizuia lakini huku tunaendelea kuchapa kazi kwa sababu nchi yetu bado uchumi wake sio ule uchumi ambao utalinganisha na nchi ambazo zimeendelea. Kwa lazima tuendelee kuzalisha, lazima tuendelee kutoa huduma za kijamii, kwa lazima tuendelee kufanya kazi. Kwa mtu mwenye ulemavu pia na yeye akisema akae ndani au ajifungie atashindwa kujimudu. Kwa hiyo ni hatari kubwa sana, na inatakiwa tuliangazie hili ili wakati tunaendelea na mapambano tusifike sehemu tukalisahau hili kundi. Pia kitu kingine, kwa nini ni muhimu sana, ukiangalia takwimu za nchi ambako huu ugonjwa umetokea, haikuanza tu all of a sudden asubuhi watu 100 wameambukizwa. Walianza kama hivi ambavyo tumeanza Tanzania, wagonjwa watatu, kesho unasikia 10, kesho kutwa ngapi? Nchi kama Italy, Spain saizi wana watu ni maelfu kwa maelfu, lakini walianza wachache. Kwa hiyo sisi kama taifa, hata viongozi wa serikali wamesema sio kisiwa, hatuwezi tukajitenga. Kwa hiyo tunapopambana na hichi kitu, hili kundi, msisitizo mkubwa ni kwamba ni lazima tuangalie jinsi gani ambavyo linaangaliwa kwa umakini ili tusiwe waathirika au tusiwe wahanga wakubwa zaidi wa maambukizi.
Jamii ya watu wenye ulemavu sasa imeelimishwa vya kutosha kwa mtazamo wako? Umekuwa mchambuzi wa masuala ya wenye ulemavu ya kijamii, tuje hapo.
Yeah. Kwa upande wa jamii ya watu wenye ulemavu, lakini hata jamii kwa ujumla, ninadhani bado ile nguvu ya kutoa elimu inatakiwa ifike. Kwa mfano nitoe tu pongezi kwa serikali kwanza kwa kuchukua hatua zile za mapema. Unajua serikali zingine zilisubiri viwango viwe vikubwa ndio waweze kufanya nini, kutoa hatua, lakini serikali yetu tulipofika tu nafikiri watu watatu sijui tukaambiwa kwamba vyuo vimefungwa na nini, lakini kitu ambacho ninakiona ni kwamba ile mawasiliano kwa jamii na ile kutoa taarifa kwa jamii bado tunahitaji kuongeza nguvu, kwa sababu mfumo wa mawasiliano kwa watu wenye ulemavu ni tofauti kidogo na watu wasio na ulemavu. Kwa mfano kuna vipeperushi, matangazo mengi sana yanatoka kwa watu ambao Katika jamii kupitia redio, kupitia TV. Lakini kwa mfano haya matangazo yanamfikiaje mtu ambaye ni kiziwi, ambaye anaweza akawa anaona au anaweza akasoma, lakini pengine anahitaji lugha ya alama, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo ni specific sana katika kuelezea jinsi gani mtu aweze kujikinga. Au tuzungumzie yale maelekezo ya jinsi ya kunawa mikono. Unaweza kuta kwenye TV anaelezwa kwamba nawa mikono hivi, sijui weke hivi, lakini mtu asiyeona hafanyi nini? Hawezi kuona nini kinatokea. Kwa hiyo lazima serikali inapoendelea na haya mapambano pamoja na wadau, tulifikirie zaidi ili kundi, ili pia waweze kupata elimu sahihi kwa wakati, lakini pia na wenyewe waweze kujikinga. Kwa hiyo ninachokiona Bwana Tuma ni kwamba elimu inatoka, lakini bado sio katika vile viwango ambavyo vinaweza vikakidhi kasi ya maambukizi. Na pia tuangalie mfumo. Saizi kweli tunapata taarifa nyingi kupitia simu zetu za smartphones. Lakini kumbuka Tanzania yetu ni kubwa, si wote ambao wana simu za smartphone, si wote ambao wanaweza wakaona kwenye TV, si wote ambao wanaweza wakasikiliza kwenye radio. Umeona? Na watu wenye ulemavu wamesambaa katika taifa sehemu nyingi nyingi. Kwa hiyo wote wanatakiwa wafikiwe na elimu, kwa sababu kitendo tu cha kukosa uelewa na yenyewe ni changamoto.
Ni janga.
Ni janga, ndio.
Haya, mtazamaji wa TBC, huyu ni Gamariel Mboya ambaye ni mdau wa maendeleo ya watu wenye ulemavu. Tumekuwa naye kwenye harakati za hapa na pale katika kuweka mambo sawa, kuitaarifu jamii juu ya nini kinapaswa kufanyika kwenye kundi hili ambalo tunaambiwa sasa limefika 10%. Na kama ni 10% basi Watanzania tukiwa milioni 50, ujue kwamba kuna watu milioni 5 hapo wana ulemavu wa aina mbalimbali. Tunaangazia kifungu cha 11 kwenye mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu UNCRPD, ambapo Tanzania iliridhia mwaka 2009. Na kipengele hiki kinazungumzia namna ya kuwanasua watu wenye mahitaji maalum kutoka kwenye maeneo ambayo ni hatarishi. Utakumbuka kwamba wakati fulani yalitokea mafuriko kule katika mikoa ya Lindi na Pwani, hali ilikuwa ngumu, fikiria kwa mtu mwenye ulemavu ingekuwaje. Lakini utakumbuka kwamba kumekuwa na matetemeko wakati mwingine, japo sio mengi, lakini kule Kagera tuliwahi kupata athari ya matetemeko kwa familia za watu wenye ulemavu. Hivi karibuni barabara ya Dodoma Morogoro ilikatika, pale walikaa watu kwa siku mbili tatu. Hali kadhalika kule Korogwe, wakati fulani barabara ilikatika kulingana na mvua, kutokana na mvua watu walikaa pale kwa siku mbili tatu. Je, watu wenye ulemavu, watu wenye mahitaji mbalimbali, makundi yale yaliyo kwenye hatarishi, huwa ikoje hasa kusaidia makundi haya? Hiki ndicho tunachokizungumza hivi sasa. Gama, tumezungumza kwenye corona, tutakuja baadaye tuchepuke kidogo tuje kwenye haya matukio mengine ambayo mafuriko, njaa, matetemeko, miundombinu. Hatusemi kwamba yapo kila wakati Tanzania, lakini hatuwezi kusema hayatakuja. Tuliona pale Morogoro wakati ile barabara imekatika, tuliona pale Tanga Korogwe wakati barabara imekatika, hali ilikuwa taharuki, mazingira machafu, mabovu, hatarishi na vitu vingine kama hivyo. Kama nchi tumejipangaje kwenye kunusuru majanga haya?
Mimi kwa mtazamo wangu jinsi ambavyo ninaona ni kwamba ni kweli serikali inakuwa na mipango, lakini inakuwa na ile a big picture, kwamba pengine kunapotokea maafa, kunapotokea matetemeko, kunapotokea mafuriko, kamati za ulinzi na usalama za kitaifa, za kimkoa, za kiwilaya zinajitahidi kukuwa na mwitikio kwa janga lile, lakini katika ile picha kubwa na upana wake. Ninaona kwamba kuna gap kwenye, kuna ombwe, ndio Kiswahili hiki.
Kuna ombwe.
Kuna ombwe inapokuja kwenye makundi maalum, na ninafikiria kwamba tunayo fursa ya kujipanga zaidi tunapokabiliana na majanga, kwamba tusiwe tunaitikia kwa sababu tu janga limetokea, lakini ule mwitikio pia uangalie kwamba Kuna miongozo, kuna mifano, kuna kanuni ambazo zitakuwa zinawaongoza wale wataalamu inapofika kwamba kama ni mtu mwenye ulemavu asaidiweje, udharura wake upoje. Sijui, pengine inaweza kawa ipo, lakini sijawahi kuona muongozo maalumu au maelekezo maalumu yanayotolewa ya jinsi ya kutoa mwitikio wa majanga kwa makundi maalum ya watu wenye ulemavu. Unakuta kunaweza kuwa tuna muongozo wa ujumla. Na katika muktadha mzima wa hichi kipengele cha mkataba wa kimataifa wa haki za binadamu unazungumzia sana ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu katika maeneo yote. Kwa hiyo na kuna msemo ambao unatumika sana katika jamii ya watu wenye ulemavu kwamba nothing about us without us, kwamba ni katika kila jambo ambalo linatokea, liwe la kitaifa liwe la kimataifa, ushiriki wa watu wenye ulemavu ni wa muhimu sana.
Without us. Nikukatishe hapo.
Ndio.
Umezungumzia kamati za kitaifa. Tuchukulie labda kama kamati ya maafa.
Ndio.
Unadhani kwamba huwa kuna wawakilisha wenye ulemavu katika ile kamati? Na ni nani anateua ile kamati? Ofisi ya Waziri Mkuu?
Sina hakika kama kunakuwa na uwakilishi, yamkini pengine sijajua.
Au kwa kuwa naibu waziri yupo?
Sasa yeah, unajua iko hivi kwamba saa zingine unakuta hizi kamati zinaundwa na kanuni na mifumo. Sasa kanuni zetu na mifumo saa zingine zilitengenezwa kipindi ambacho hii elimu na uelewa ule wa ujumuishi unakuwa haupo. Lakini pointi yangu na wito ambao ningependa kutoa kwa serikali ni kwamba kupata mchango wa ushiriki wa watu wenye ulemavu ni muhimu sana, kwa sababu wao ndo wamevaa kiatu, wanajua wapi kinabana, wapi kinapwaya. Kwa hata wakitaka kupata maoni ya jinsi gani wanaweza wakaboresha huduma fulani, kuwahusisha wao ni muhimu sana. Kwa hiyo hata katika haya majanga au hizi kamati za kimataifa za kitaifa za maafa, ni muhimu sana kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanashiriki. Si lazima wawe wajumbe, si lazima wawe kwenye kamati kama kamati, kwa hata hii consultation, yani ile unasihi kwamba wakapata bwana, hivi katika hili tunafanyaje, katika hili tunafanyaje, umeona vitu kama hivyo vinaweza vikawa vinasaidia, kwa sababu shida kubwa inayotokea kwenye majanga, na nitagusia kidogo kwenye corona, inakuja pale kwenye mahitaji.
Hata wakiwa consult tu.
Kunapokuwa na majanga, kunakuwa na kuadimika kwa mahitaji. Kwa mfano kama saizi ni ukweli usiopingika kwamba vile vitakasa mikono bei zimepaa na havipatikani. Sasa mtu mwenye ulemavu ambaye unaweza kukuta kutokana na hali yake inatakiwa aguseguse vitu, chukulia yule mtu ambaye kutembea kwake lazima atambae, yani yuko kwenye hatari kubwa zaidi. Sasa huyu tunamsaidiaje kupata vitakasa mikono? Je, kuna mwongozo wote ambao labda serikali imesema natoa maelekezo kwa MSD, mtu mwenye ulemavu akija apewe kipaumbele kupewa kitakasa mkono, kwa sababu yeye kutokana na mazingira yake anaweza yani hawezi kujizuia kushikashika baadhi ya maeneo ili aweze kutembea. Umeona? Kwa hiyo ndo anakuwa kwenye hatari kubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 katika muda huu wa majanga kuhakikisha kwamba tunajiandaa na tunawalinda watu wenye ulemavu.
Umezungumzia hawa wanaotembea kwa kutambaa, na kuna swali nilikuwa nimeandaa hapa.
Ndio.
Hili janga limekuja na linatukuta utamaduni wa Waafrika, acha tu wa Tanzania, hii ni Afrika. Utamaduni wa Afrika na usafi, kwamba kila wakati unawe mikono, ufanyeje, athari zaidi Gama, au ujumbe wako zaidi ambao tungeweza kuwapatia wanaotutazama hivi sasa. Licha ya kutembea wanatambaa, ndo maumbile yao wamepewa inshallah, lakini utamaduni wa kunawa mikono, kuwa msafi wakati wote, nadhifu.
Ndio.
Pengine kwa sababu muda unakimbia, tumalize na hili.
Ya, ni kweli. Ni kweli kwamba ugonjwa huu umegusa eneo ambalo inahusisha imani za watu, inahusisha mila, inahusisha desturi, inahusisha tamaduni. Na mara nyingi unapojaribu kuaddress kitu ambacho kinagusa hayo maeneo, huwa inachukua sana muda kwa watu kujirekebisha na kuendana na hali halisi. Kwa Kwa hiyo mimi nafikiria pia hata tunapotoa hizi jumbe kupitia viongozi wa dini, kupitia wazee, kupitia vijana, kupitia makundi mbalimbali, ni lazima tuzingatie kwamba wakati huu tulionao tunatakiwa tubadilishe fikra na tubadilishe mitazamo ili tuweze kuwa salama. Yeah.
Wito kwa vyombo vya habari ambavyo ndio vinapeleka taarifa kwa watu wengi katika maeneo mbalimbali kwa wakati mmoja katika muda huu wa janga la corona, ungependa kuviasa nini?
Ndio. Ningependa kuomba vyombo vya habari viendelee kuangazia zaidi jinsi ambavyo Watanzania wanakabiliana na hii hali kwa kuangalia makundi mbalimbali. Kwa mfano, chombo cha habari kama TBC na vyombo vingine vijaribu hata kuwatembelea watu wenye ulemavu katika maeneo yao, waone jinsi gani ambavyo wanaweza wakakopa. Kwa sababu kwa kuangalia hapa tumezungumza, lakini hatujaona mifano halisi kule mtaani. TBC ikienda kule mtaani ikakutana na wale wanaotumia viti mwendo, wanaotumia magongo, wasioona, ni rahisi sana hata serikali kuona uhalisia na kutoa mwitikio haraka ili kuweza kuwasaidia. Na lakini niwashukuru vyombo vya habari kwamba kazi mnaofanya ni nzuri sana, mpaka saa hizi uelewa unaendelea kusambaa kwa kasi, tunaendelea kuona kama nimeona baadhi ya vyombo vya habari vimeenda kule Kariakoo kuangalia jinsi gani ambavyo watu kule kwenye msongamano wanavyofanya, lakini pia tusisahau kuiangazia haya makundi maalum.
Tumesahau kumzungumzia kiziwi, japo hatukuwaalika katika kipindi hiki, lakini kiziwi na mtu asiyeona wanaweza kuwa kwenye hatari zaidi.
Ndio.
Hebu kwa uzoefu wako tuwazungumzie tu dakika mbili tatu.
Ya, kwa upande wa viziwi na wasioona, anyway, pamoja na aina zingine za ulemavu, ni kweli wako kwenye hatari. Na mimi nafikiri juhudi za makusudi zinatakiwa zifanyike hasa katika kutengeneza jumbe ambazo wanaweza wakazielewa. Yaani kwamba serikali, Wizara ya Afya, mnaweza mkatengeneza hata tangazo moja au mawili ambayo yana yule mtu ambaye anaonyesha lugha ya alama, ili angalau mtu ambaye ni kiziwi anapoangalia pale angalau basi aweze kuelewa kwa haraka kwamba hatua mbili muhimu au tatu muhimu, labda jitenge, usikae karibu na watu, au nawa mikono, au fanya hiki na kile. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa viangaliwe. Lakini mfano kuna maelekezo mengine ambayo mtu tuchukie hana mkono, unamwambia kwamba ukikohoa namna hii weka kiwiko, si ndivyo? Sasa lazima kuwepo na mbadala, yani tumshauri huyu mtu, kwa sababu sasa akiwa anakohoa bila kiwiko yuko kwenye hatari zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo vitu ambavyo tunajaribu kuzungumzia kwamba serikali iangalie kwanza kuwajumuisha watu wenye ulemavu, lakini pia kutengeneza mwongozo ambao utajibu maswali haya ambayo ni tofauti na wale watu wasio na ulemavu.
Haya, mtazamaji, huyu ni Gamaliel Mboya ambaye ni mdau mkubwa tu wa masuala ya ulemavu hapa nchini, na nimemwalika hapa tukiangalia athari za ugonjwa wa corona, virusi vya corona ambavyo hivi sasa vimeitawala dunia. Nasi wa Tanzania hatuko kisiwani kwamba hatuwezi kupata janga hili. Tukaona hapana, tuangazie ile 10% ya wananchi wa Tanzania wanaoishi na ulemavu na wengine wakiwa na hali nzito zaidi ambao wanahitaji kuangaliwa kwa jicho la karibu. Haya, mtazamaji, basi hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Tumefikia tamati ya kipindi hiki. Kwa niaba ya Victor Gunze aliyekuwa akichukua picha hizi na timu nzima ambayo imeshiriki kwenye kipindi hiki, majina yanapita hapo. Mimi naitwa Tuma Dandi, lakini pia namshukuru Gamaliel Mboya kwa kuwa sehemu ya kipindi. Nakushukuru sana, nikutakie siku njema.
Asante sana. Nashukuru sana, asante.
Kutokana na maradhi mbalimbali, lazima tufuate kanuni za afya. Lazima tufuate.